Ikifika muda wa kulala mshike mkono ukumbini, twende tukafanye nini? Tukalale. Sio wewe tena, yani wewe saa 1 saa 2 umeingia kitandani, mume umemwacha kwenye TV mpaka saa 4 saa 5. Jamani, tumia fursa kulala pamoja. Kama hataki kunyanyuka kwenye TV, yuko ukumbini, chukua nani nguo zako, punguza pale pale nayo kwenye kochi, kajibwaga kwenye mapaja yake, ambie nalala. Ukiamka ukimaliza kuangalia TV tunyanyuke twende ndani. Hii ni fursa uitumie mwanamke jiko. Usipoitumia wenzio watafanya nini? Wataitumia fursa ya kulala pamoja na mume wako. Lakini pia fursa nyingine, kuoga pamoja. Tumejisahau, hatuogi na waume zetu. Inna lillahi. Mara ya mwisho mtu kuoga na mume wake hapa lini? Jamani, tunapoteza fursa hizo. Wakenda hoteli wale chumba na choo wanakoga mle wenzenu. Sasa hivi weka mazoea ya kuoga na nani? Na mume wako. Atakiwa asuguliwe mgongoni, migongo yao michafu, anasuguliwa na nani? Na wewe ndio alokuoa. Umeona eh? Kwa hiyo jamani, fursa nyingine ya kuoga na nani? Na mume wako. Muanze sasa kuoga na waume zenu. Lakini pia busu saa zote, ili ndio tumalisahau kabisa. Jamani, mwanamume akiingia busu, akitoka busu. Kuna kitu hakina hata gharama hiki jamani. Kupiga busu ni gharama kweli? Ha? Kwa hiyo weka mazoea kuwa akitaka kutoka mume wangu naenda nga nga nga. Busu ziko ngapi? 3. Hapa kule kuna wanaume. Busu saa zote, usisahau hicho kitu, akitoka akirudi, akitoka. Yani hata kama unaosha vyombo, ina maana yeye kashazoea, anakuja pale pale nganya hivyo.